Rais wa Zambia amesema anapanga kuuza ndege ya rais aliyonunua mtangulizi wake katika miezi yake ya mwisho madarakani katika mazingira ya kutatanisha. Hakainde Hichilema alisema anataka kurejesha dola milioni 193 ambazo zilitumika kununua ndege hiyo. Hatuungi mkono ubadhirifu huo kwa sababu tungeweza kupata ndege yenye uwezo katika masuala mbalimbali ya kutegemewa kwa karibu dola milioni 20 hivi. Bwana Hichilema alisema Jumanne katika mkutano wa mahakama. Kwa hivyo kwa nini tulilazimika kutumia dola milioni 193 kununua kipande hicho cha chuma? Tungeweza kutunza mahakama. Tungeweza pia kununua madawati mengi ya shule kwa ajili ya watoto. Tungeweza pia kuwekeza kwenye vituo vya mpaka mmoja au viwili, aliongeza. Kuuza ndege hiyo hata hivyo haitakuwa moja kwa moja. Kwani jeshi la anga la Zambia limesema kuwa si ya umma bali ni mali ya kijeshi. Hata hivyo hili halijazuia chombo cha kupambana na ufisadi kuanzisha uchunguzi. Shirika hilo lilitangaza Jumatano kwamba lilikuwa linaangalia jinsi serikali ya rais wa zamani Edgar Lungu ilinunua ndege hiyo kwa bei ya juu badala ya bei ya wakati huo ya dola milioni 65 miezi kabla ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2021. Hatima ya ndege imegawanya maoni ya umma, huku baadhi ya watu wakimunga mkono rais, wengine wakisema kuwa kuiuza kunaweza kudhoofisha usalama wa nchi.